Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza msimamizi wa uchaguzi, katibu wa chama wa mkoa, katibu wa chama wa wilaya na mwenyekiti aliyesimamia uchaguzi huu, lakini na watu wote walioshiriki katika zoezi zima, hasa waliokuwa na manage katika masuala ya kufuatilia uchaguzi. Lakini wajumbe kipekee nawapongeza sana. Naomba niseme jambo moja. Mimi sikufikiri kama hapa ningeweza kutosha. Ukweli ni kwamba nilikuja kwenye mchezo huu kama underdog. Sikuamini kama ningeweza kupata nafasi. Lakini jambo kubwa mlilolifanya na mlilonifanyia, nawashukuru sana. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru wenzangu ambao tulishiriki nao, hasa tuliochukua fomu kwa mara ya kwanza kwa pamoja. Lakini mchujo ulipotokea, niwashukuru kwa uvumilivu wao na kwa kutokata tamaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Chama cha Mapinduzi tunaamini katika vikao na katika taratibu ambazo zinafanya sisi tupate viongozi wetu wanaoweza kusaidia chama kwenda mbele. Nawashukuru sana ndugu zangu ambao hamkupita kwenye mchujo, lakini bado tumeendelea kushikamana sana. Lakini nawashukuru pia ambao tulishiriki nao kwenye uchaguzi huu. Kwa kweli mimi sina la kusema zaidi ya kuomba tuendelee kuungana, tukijenge chama na cha kwetu, tufanye kazi kwa pamoja. Kwenye chaguzi kama hizi hakuna huwezi ukakwepa kuwa na mitazamo tofauti. Wapo walioamini kwamba mimi sifai, lakini wapo walioamini kwamba mimi ninafaa, na nyinyi mlioamini kama mimi nimefaa ndio mmenifanya nisimame hapa. Lakini naomba niwaahidi kitu kimoja. Wale wote ambao waliamini kwamba mimi sifai, nataka niwaambie nitafanya kazi ili kesho mje muamini kwamba mimi nafaa. Lakini wale mlioamini na kunipa kura, na naahidi sitawaangusha. Madaraka haya sijashinda mimi, kilichoshinda ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichokuwa kinatafuta viongozi. Sasa mimi nimekuja kama kiongozi wa chama, kwa hiyo kilichoshinda ni Chama cha Mapinduzi kumpata kiongozi. Kuna mambo mengine niliyasema katika wakati naomba kura, pengine yale naweza kusema yalikuwa ni mambo ya kuombea kura. Inawezekana niliyasema lakini sipate ushirikiano, lakini nataraji naweza kupata ushirikiano angalau kwa sehemu ya yale niliyozungumza tukayafanyia kazi. Naamini tutakuwa na vikao vingine vitakavyoendelea, hasa baada ya kupata kamati ya siasa tutaanza michakato ya mengine ambayo tuliyazungumza hapa, lakini na mikutano mingine ya halmashauri kuu pia tutaendelea kuifanyia kazi. Lakini ujumbe mmoja ambao nataka niutoe, najua wote tuliopo ndani ya mkutano huu sisi sote ni viongozi. Kiongozi, naomba usikae kujaribu kutengeneza makundi. Kundi lako la kwanza ni kazi yako uliyoiomba ukapewa. Ukifanya vizuri kwenye eneo hilo uliloomba, ndio kundi lako la kwanza litakalo kutetea wewe kwenye uchaguzi mwingine. Lakini ukifikiria kufanya vizuri kwenye kutengeneza makundi, lakini ukapoteza kufanya majukumu uliyoomba, hata kundi lingekuwa zuri vipi, huwezi kupata nafasi. Kwa jambo la msingi ambalo nataka tuombane hapa, naomba sisi sote tujikite kufanya na kutekeleza majukumu tuliyopewa. Tusijikite kuanza kutafuta malumbano ambayo hatatusaidia zaidi ni kutupotezea chama chetu, hayatatusaidia. Niwaombe tushikamane kama Chama cha Mapinduzi ili tufanye kazi ambayo sisi wenzetu wametuamini wanachama kutupa, ili tuweze kukiendeleza chama chao kiweze kufika wanapotarajia kifike. Mimi kwangu makundi huwa si jadi yangu, na ndio maana penye makundi mimi huwa sipo, na kaga peke yangu pembeni, kwa sababu ninachokifahamu, leo unamsema mwenzio kwa maneno mabaya, alafu kesho nataka huyo akuunge mkono, utafanikiwaje?
Naomba niseme jambo moja la mwisho. Sisi ni wana CCM. Kabila letu liwe na wana CCM. Ukoo wetu uwe wa wana CCM. Tusiwe na mambo mengine. Tukiwa na mambo mengine chama hiki hatutakipeleka. Hata ile ndoto ya kusema kitatawala milele hatuwezi kufika. Kwa sababu wa kwanza sisi ni kukipasua chama kwa kutengeneza makundi ambayo mwisho wa siku hayana maana katika chama chetu. Na mimi huwa nikisoma katiba sijawahi kuona kama kuna mahali kunatakiwa kuwa na kundi lingine ndani ya CCM. Najua tumechoka, tumefanya kazi kubwa, kazi ngumu, lakini sitafarijika kama sitaacha mfano mmoja. Wote tunamfahamu Mwewe. Mwewe huwa anakula asali, na wote tunafahamu kwamba asali inatengenezwa na nyuki, si ndio? Lakini mwewe anachokifanya siku zote anakwenda kunyakua lile sega, wala hahangaiki na nini na nyuki, ila anachokijua kwamba akipaa juu nyuki kuna level fulani hawatafika. Kwa hiyo wakishindwa kufika pale, yeye anakuwa amechukua asali yake kwa kutumia akili, hajawazuru, ili na kesho watengeneze asali nyingine. Niombe, tumepewa majukumu, tutumie akili zaidi, sio nguvu, ili kila jambo letu tunalolifanya tuweze kulitatua bila kutumia nguvu. Itatusaidia sana kama Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, naomba niwatakie kila la heri. Naomba Mungu awabariki, lakini awafikishe majumbani mwetu salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naahirisha mkutano huu mpaka siku nyingine. Asante sana.